Ndugu zangu, Waswahili wanasema usipojipanga kupanga, unapanga kupangwa. Au kwa ufupi, hiyo ni Kizanzibari, lakini Kiswahili kinachoeleweka, usipojipangia utapangiwa. Sasa kupangiwa kuna hasara zake. Anayekupangia ndio anaweka faida zake kwenye mipango anayokupa, lakini ukijipangia unapanga wewe mwenyewe kwa faida zenu wenyewe. Sasa nyenzo mojawapo iliyotuwezesha kufikia tulipo ni Dira ya Maendeleo ya Taifa. Pengine mtajiuliza, na wale wanaotuangalia kupitia vyombo vya habari watajiuliza, dira ni nini na umuhimu wake ni upi kwa nchi? Sasa nikitumia mfano rahisi, dira ni chombo kinachotumiwa na nahodha wa meli kinachomwelekeza njia ya kufika anakolenga kwenda na kumuonesha yale yote yaliyoko njiani aepukane nayo na aweze kufika anakokwenda. Vivyo hivyo, Dira ya Maendeleo ni andiko maalum linaloainisha mipango iliyowekwa, mikakati itakayotekelezwa na rasilimali zitakazotumika katika kipindi kitakachowekwa ili kufikia malengo yanayokusudiwa ya maendeleo ya watu na taifa kwa ujumla. Kwa kawaida, dira hutafsiriwa katika mipango midogo midogo ya maendeleo kwa urahisi wa utekelezaji. Sasa ili kuwa na mipango shirikishi iliyochangiwa mawazo na wadau wengi nchini, uandaaji wa Dira ya Maendeleo hushirikisha makundi mbalimbali ya wananchi na wadau wa maendeleo.